Kwanza niambie safari yako ya sanaa imekuwaje, umedondokea kwenye sanaa?
Maswali hayo watu wengi huwa wananiuliza hata kwenye gari. Hivi kwa nini ulikuwa msanii mwanangu na usibebe takataka? Wakati mwingine tunasema ni kipaji. Unaweza ukasomea kompyuta ukajikuta unakuja kuuza samaki kwa bukubuku kwa sababu ana hela nyingi. Si umenielewa? Hata Wamarekani walikuwa wanafanya utafiti wakaona Watanzania wengi sana sasa hivi wanasoma. Na watu wakajua kweli Watanzania wanasoma, kumbe wale waha wanapitia madeni na mabegi yao. Kwa hiyo walijua wanaenda zao shule. Sijui umenielewa? Kwa hiyo safari yangu ya sanaa bwana ni ngumu, haisimuliki. Unajua sisi tulitokea katika maisha mazuri alafu tukaja katika maisha ya Kiswahili.
Umeona sasa? No.
Kweli ubishi nao sio dili.
Ayo chukua una hela kwenye chapati.
Lakini sanaliwa si ndo ngano hiyo.
Sawa, ila ungekula unga kamili, maana hii ukinyambua katikati unga unatoka.
Na ndio tunabandika magazeti tumboni, muongo.
Ndio.
Kwa safari yangu ya sanaa bwana ni ngumu, lakini pia namshukuru Mungu.
Njoo kule na hapa kwanza. Sana.
Ni ngumu lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Leo nimejuana na wewe, nimejuana na viongozi mbalimbali. Kwa kifupi sanaa ni nzuri. Au ulikuwa unasemaje?
Mafanikio yako kwenye sanaa?
Sijapanga. Huwezi kuwa msanii alafu ukapanga nyumba, mambo ya kipuuzi yake. Sijapanga, namiliki page ya Instagram, namiliki page ya Facebook, namiliki YouTube yangu mwenyewe, namiliki vya kumiliki. Mbona hilo ndio tutashangaa, mbona uleti?
Onja.
Namiliki vitu vingi namiliki.
Nimekupa uonje mchuzi.
Sababu ungenichotea. Jamani, naonja nyama. Ila kingine, safari yangu ya sanaa imenifanya nisitumie vileo.
Vileo ni nini?
Shisha, pombe, sigara, ndumu, sijui kadhaa, yani vileo vya kumfanya mtu akili yake ifeli. Wengine wafanye kazi mpaka wanywe ndio vileo.
Kilevi. Ah, vileo. Sawa.
Imeiva maji. Imeiva sana. Chumvi kidogo imepotea kwa sababu wewe uonji.
Imezidi.
Imepotea, imekuwa ndogo chumvi.
Imekuwa ndogo. Basi tunaongeza si pale imebaki.
Kwa sababu uonji.
Si wewe kama hivyo unaonja.
Sasa ukitaka tupige vile vile tungepata aibu mbele huko.